Ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki pumzi ambayo hatujawahi kuilipia hata shilingi 10. Hapa ni Ubungo, Dar es Salaam, sehemu ambayo bado utafutaji wa faranga unaendelea na jasho lazidi kutoka, lakini haijawahi kuwa ngumu hata siku moja kwa shabiki wa mpira kutoa maoni yake kwa timu yake kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa na kilichopita na hata kinachokuja. Kubwa zaidi ni kuhusiana na resi ya ufungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara, na hii ni wasemavyo. Twende tukazungumze na mashabiki kusikia kile ambacho wanakiona na nani atakuja kwa mfungaji bora panapo msimu huu unapokwenda kutamatika. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama niite Diego, mwenzangu ni Albert Mringo. Nikufahamishe tu Mpenja TV tunakuwa powered na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, Johnson Traders, Vunja Bei, Fabulous Perfume, pasina kuwasahau Merere Sportswear na Mpenja Baba Shop. Mpenja TV tunazungumza michezo, twende wote. Kwa resi ya ufungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara, nafasi ya kwanza ni Sixtus Sabilo wa goli 7, Lusajo wa goli 6, Mayele goli 6, Mbombo kutoka Azam FC goli 6, Moses Phiri goli 6. Hao ni ambao wanakimbiza kwenye nafasi za juu. Kwa maoni yako kama mdau wa michezo, nafikiri msimu huu nani anakwenda kuchukua kiatu cha ufungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara?
Mimi nafikiri kwa mtazamo wangu mimi kama mshabiki wa Simba, mnyama damu, nadhania kwa spidi ya Mayele inaenda kwa kasi, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana anaendelea kutafuta magoli, yaani anaongeza spidi ya kutafuta. Kuna ile unakuta kama Aziz Ki kweli anapambana, lakini spidi yake ndogo sana katika kufight kufikia lengo, yaani hana ile amsha amsha kama ilivyo Mayele. Mayele kweli anatafuta, lakini Moses Phiri kama endapo anaongeza spidi ya utafutaji, basi anaweza akaingia kwenye chance, lakini kama atapunguza na kulizika, inawezekana pia asifikie lengo. Lakini kuna ile kitu unasema uendelevu, yani mtu amepata magoli bado anaendelea kutafuta magoli, aendelee kupata magoli zaidi. Unaona? Spidi ya Aziz Ki sio mbaya sana, lakini naona kama spidi ya Mayele pia inaenda kwa kasi zaidi kuliko spidi ya Aziz Ki. Ya, nisiwe kwa kama tendea spidi nisiwe na fitna. Mimi mshabiki wa Simba, lakini Mwenyezi Mungu kama akisaidia basi achukue tu kwa kweli. Yaani huwezi kumbania mtu kwa sababu pia unaangalia na spidi yake, yana sio nzuri kwenye maisha. Hamna shida.
Majina naitwa Andrea Sisi Petro, mkazi wa Dar es Salaam, natokea mkoa wa Tanga. Katika ligi ya Kibongo, katika listi ya ufungaji bora, nampa Moses Phiri. Ana mshabiki wa Simba. Mkubali, ana score fresh. Anachukua endapo atapambana. Yeah. Mayele ana goli 6 pia ni mpambanaji mzuri tu. Lakini kwa mimi kwa mapenzi yangu nampa Moses Phiri.
Naam. Naitwa Lucas Moses, mimi ni shabiki wa Yanga, mwananchi kabisa pure. Vita ya ufungaji bora waga itabiriki. Anaweza kaongoza mtu mpaka dakika za mwisho, mwingine akaja kama overtake. Kama ilivyokuwa kwa Phiri. Phiri alikuwa na magoli 6 kabla ya mchezo wa jana wa Yanga. Lakini Mayele kaja kwa hat-trick akamfikia. Kwa hiyo vita ya ufungaji bora waga inategemeana na performance ya timu na mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo kwangu mimi kwa sasa hivi bado ligi mbichi sana na bado ipo kwenye raundi ya kwanza. Siwezi kutabiri nani atakuwa mfungaji bora, lakini vita ipo kati ya Phiri, Mayele. Ila kwa hao wengine wakina Lusajo na yule wa Mbeya City Sabilo, sina wakanao sana kwa sababu hata timu zao waga mara nyingine zinakata moto. Na credit kwa sababu hata Mpole alikuja mwishoni mwishoni kabisa. Kipindi wakati ile vita ya Lusajo Mayele, Mpole alikuwa chini yao, alikuwa mbali sana. Lakini akaja kwa kasi kulingana na performance ya timu zao zilivyokuwa zinafanya vizuri. Kwa hiyo hata huyu Sixtus Sabilo siwezi kumweka sana kwenye competition ya Mayele na Phiri kwa sababu hata timu zao pia waga inafika raundi ya pili zinakata moto. Ila kiuhalisia Mayele na Phiri ndio wenye hii vita ya ufungaji bora. Hongera kwa sababu ana uwezo, japo mimi ni mpinzani lakini ana uwezo. Unaona kabisa uwezo wake. Hata kichukua itakuwa haina doubt sana kwa sababu uwezo wake pia unamuonesha.
Kwa jina naitwa Oswald Joseph, mimi mshabiki wa Da Yanga African. Kindakindaki. Kiatu cha mfungaji bora mwaka huu lazima achukue Mayele. Lazima mchukue Mayele kwa sababu alikuwa na goli 3 jana tu ana goli 6. Alikuwa goli 3 jana tu goli 6. Kwa hiyo mpaka ligi ishe lazima ana goli 15 16. Lazima achukue kiatu. Mi kama yani lazima achukue hat-trick 3 au 4 mpaka ligi inaisha.
Lazima Mayele achukue hat-trick 3 au 4. Na uhakika lazima achukue, na uhakika lazima achukue kwa sababu alikuwa anaumwa nini, lazima achukue. Ila kiatu ana 100% Mayele lazima achukue na mfungaji bora. Msimu uliopita Mayele kutokana na nani wetu, lakini Mayele angechukua, sema tu marefali, unajua hapa Tanzania. George Mpole amechukua kwa kufunga goli moja, tunapenyewa kwa sababu ya marefali. Kama angalia game ya mwisho ile Mayele alikuwa amefunga goli akalikataa, ila lati kama angechukua kiatu. Sabilo yupo, yani hao wanatangulia tu, lakini Mayele lazima achukue. 100%.
Naitwa Kennedy Gerard Ubungo Riverside. Kwa msimu Fiston Mayele. Fiston Mayele ni mpambanaji mzuri. Hapana, Mayele ndo hatari zaidi. Hayupo vizuri hata hivi. Shindano utakuwepo lakini Mayele atachukua. Uhakika kabisa.
Bwana, mimi kwa jina naitwa Dangote, mkazi wa Riverside hapa. Bwana, leo kama ulivyoniuliza kuhusu mfungaji bora wa msimu huu, kwangu mimi nampa Moses Phiri kwa sababu Moses Phiri kwanza kabisa ni full package. Yani ile ni mashine, anasaga, anakoboa na kila kitu yani. Kwa sababu ukiniambia kuhusu Mayele, Mayele ni wa kawaida tu, hata Mayele kama mimi tu. Unafunga tu mtoto anafunga, ila kuhusu Moses Phiri ni full package ile mashine, hakuna somfahamu. Kwa hiyo mimi binafsi msimu huu nampa Moses Phiri kwa sababu ana kila kitu. Ikitokea hajachukua ni bahati mbaya tu inatokea kama yeye Mayele alivyokosa msimu uliopita. Ila msimu huu mimi nampa Moses Phiri kwa sababu ana kila kitu. Sabilo zile mbio za nani tu. Wale si wajua ligi za mikoani wale wanaruka rukaga tu, mwisho wa siku nani anachukua kiatu inajulikana hii. Mbombo mweupe tu. Mbombo mweupe tu. Nakwambia Moses Phiri kwa sababu wewe unaona, unajua. Ile ni full package. Jinsi anavyocheza, anavyohangaika unamuona, unajua kabisa mtu ana kitu, anatafuta. Poa mwana.
Kwa jina naitwa Ngeki Amos Malo Mekaba. Lakini nikiangalia kwenye timu kati ya Simba na Yanga na hiyo Mbeya City, mtu anayeongoza magoli huyu anaitwa nani huyo? Sabilo 6 ana goli 7. Alafu huyu Mayele ana goli 6. Lakini ukiangalia ligi inayokuja lazima na usibesi sana kwa yule wa Mbeya City. Umeshaelewa? Lazima pale yule atapigwa chini, lakini unajua mechi hii inayokuja hii hapa, Mayele lazima atupie goli. Umeshaelewa? Yeah. Mimi timu yangu ni Simba lakini sio Yanga. Lakini timu yangu ni Simba damu damu. Ukichana hapa, ukichana mkono huu hapa ni damu inamwagika. Umeshaelewa? Lakini mimi naangalia magoli, yule mwenye magoli pale lazima Mayele lazima atachukua kiatu cha dhahabu. Pili aweze kuchukua kwa sababu gani? Ile timu ndogo. Timu kubwa lazima nani kimataifa. Umeshaelewa? Yeah.
Hapo kwangu mimi hapa mimi naangalia point ujue hapo. Mimi siangalie mtu anacheza vipi, anacheza vipi. Simba na Yanga ipo juu, Yanga ipo chini, siangalii hivyo. Mimi naangalia point. Point za game ndio naangalia mimi hapa. Mimi siwezi nikasema kwamba kesho itatokea namna gani au kesho kutwa itatokea vipi. Mimi naangalia point za game. Sijajua kwamba nitaona wote wapo fresh. Wote naona wapo fresh. Lakini game ni game, haijulikani kwamba game kesho kutwa itatokea mwingine atakuwa juu, mwingine atakuwa chini. Hapo sijui hapo. Mimi nachukua point ya game. Game ni kitu tofauti. Unaweza ukapambana wewe leo, kesho kutwa mimi. Wote wako fresh na wakubali. Lakini point yangu ni game. Game ni kitu tofauti. Hapo siwezi nikatabiria, ndio maana bado nashughulikia naangalia itakuwa vipi.
Kwenye ufungaji bora nahisi anaweza kaa Mayele, mtu wa pili anaweza kaa Phiri, kutokana na aina ya timu zao zote zilivyo. Mayele ana nafasi kubwa kwa sababu ya mchanganyiko, ubora wa timu yake ilivyo, ina uwezo mzuri sana wa kumlisha na kuweza kuwa nani akawa mchezaji bora wa ligi kuu. Ndio. Phiri of course ni mtu mzuri pia na timu yake nzuri, na ingawa kwamba sio pase namba 9 namba 10, Lakini ni mtu ambaye unamuona kabisa ana uwezo mkubwa sana wa kufunga. Pia nampa nafasi, anaweza akashika akawa mfungaji bora ligi kuu. Naam.
Umesikia maoni ya wadau wa michezo na wanasoka na mashabiki wa timu zao ambazo umesikia wakizichagiza. Hii ilikuwa ni wasemavyo, maoni umeyasikia, nani ambaye amemtabiri nani atakwenda kuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara pale ambapo msimu 22-23 utakwenda kufikia tamati. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Niite Diego, mwenzangu ni Albert Mringo. Kwa heri.